Mchezo dakika 90 umemalizika. Mnyama amepoteza mchezo wa tatu mfululizo kwa bao 1-0. Kiufundi dakika 90 uwanjani leo mnyama alifeli wapi zaidi?
Kama kuna siku ambayo nafikiri mnyama Simba anatoka kichwa chini akiwa anaumia zaidi ni mechi ya leo. Nafikiri umakini ndio sehemu pekee ambapo Simba Sports Club wamefanya mpaka wamepoteza mechi ya leo. Umakini tu basi. Lakini in terms of performance, haki ya Mungu, kama ingekuwa inahesabiwa kwenye hatua ya makundi kwamba performance na yenyewe kwa maana ya kiwango kile ihesabiwe alama, leo Simba alikuwa ana performance bora sana. Nafikiri Simba wangepata alama. Lakini ukweli ni kwamba performance haihesabiwi. Kinachohesabiwa ni matokeo. Matokeo ya mwisho, Simba Sports Club anakufa goli 1-0, alama tatu zinaenda kwa Esperance de Tunis. Umakini ndio ulioangusha Simba Sports Club, haswa kwenye goli la ambalo wameruhusu, ambalo ilipigwa diagonal pass, bwana mdogo Jacques Diarra akampita kidogo sana Shomari Kapombe. Shomari Kapombe wakati anawaza aamue nini, anawaza afanye nini, tayari Jacques Diarra alikuwa anawaza nini ambacho anatakiwa kukifanya. Kaenda akamtafuta golikipa Jibril, akaupeleka kulia kwake, ilikuwa ni kushoto kwake, chuma. Mwisho wa siku game ikawa imeishia hapo. Kwa kwangu mimi nafikiri ni umakini na makosa madogo madogo haswa ya wachezaji binafsi ndio waliosababisha leo hii mnyama Simba, Simba Sports Club amekosa hata alama moja siku ya leo. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, tuangazie kwa Show Me The Way Shomari Kapombe. Hichi ambacho kinachoendelea kimekuwa kinajirudia sana. Pengine tenki limekata sasa, inabidi Simba Sport Club waangalie mbadala wa Show Me The Way.
Of course Shomari Kapombe lazima atafutiwe mbadala kwa sababu umri umeenda, lazima tukubali. Lakini binafsi mimi lile goli siwezi kumlaumu Shomari Kapombe. Kabla ya kumlaumu Shomari Kapombe, msifie Jacques Diarra namna ambavyo alivyoweza kumzunguka Shomari Kapombe, reaction yake, alafu ile composure kwenye boksi la Simba Sports Club na kuchagua engo ya kumfunga Mamadou Tanja. Unapaswa kumsifia kwanza Jacques Diarra kabla hujamfanya nini, hujamlaumu Shomari Kapombe. So kwa kwangu mimi haijalishi Shomari Kapombe ana umri kiasi gani, haijalishi Simba wameruhusu goli la namna ile kiasi gani, mashabiki wa Simba, wadau hawapaswi kumshambulia Shomari Kapombe. Ila kitu cha msingi ni kwamba Simba Sports Club inabidi watafute mbadala wa Shomari Kapombe kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Hawakutegemea kama inaweza ikawa haraka hivyo akaondoka Simba na wakaingia sokoni wakaenda wakamchukua bwana mdogo Anthony Mligo, wamemuongeza Wilson Nangu. Lakini leo mwalimu Steve Barker ameonyesha kitu tofauti pia. Hata Wilson Nangu pia na yeye ana uwezo wa kwenda kucheza kwenye lile eneo. So kwangu mimi nafikiri leo ilikuwa ni ubora zaidi wa Jacques Diarra kuliko kumlaumu Shomari Kapombe. Beki wa aina yoyote, beki wa aina yoyote, Jacques Diarra anampindua vile vile na anafunga goli.
Beki
wa aina yoyote, awe ana umri mkubwa, awe ana umri mdogo, technical ability aloitumia Jacques Diarra mpaka kuingia kwenye box na ule utulivu, beki yoyote anaruhusu namna ile na unafungwa tu kirahisi.
Kabwe, tuangazie kwa dakika alizopewa Clatous Chota Chama. Pengine mechi ilikuwa na mhitaji toka mapema.
Yes. Mimi sikutegemea kama Simba Sports Club wataingia kwa kupishana na Esperance de Tunis. Kwanza leo nimekuwa surprised. Na ndio maana nimesema kwamba Simba Sports Club inawezekana wamefungwa wakatoka vichwa chini wakiwa wanaumia, kwa sababu mechi ya tatu mfululizo haiwezi kuwa rahisi kwa mashabiki wa Simba kuyapokea hayo matokeo. Lakini when it comes kwenye performance, nilishangaa Steve Barker kaenda kuapproach ule mchezo akiamua kupishana, bwana, lolote atakalokuwa na liwe. Sasa kwenye mazingira kama yale, nafikiri Chama alipaswa kuanza kwenye mazingira kama yale. Comment yangu jana ilikuwa Chama hapaswi kufanya nini? Kuanza, kwa sababu niliamini mwalimu ataweka break kwenye mchezo wa leo. Lakini kilichonishangaza, mwalimu alisema naenda kupishana na nyinyi.
Nyinyi leo inawezekana mmekuja kutafuta sare. Sasa sisi tumewachokonoa, tumewapiga chuma kimoja. Mna nafasi ya kutoka na nyinyi kuja kutafuta goli, kwa sababu msipotafuta goli ina maana huu mchezo ni watatu mfululizo mnafanya nini? Mnaupoteza. Kwa hiyo ni lazima nyinyi mtoke mje kutafuta goli. Alafu sisi kipindi hicho tunazuia kwenye eneo letu, alafu tutawashambulia kwenye counter attack. Sasa hakuna watu ambao wanajua kuzuia vizuri, kufunga duka ipasavyo kama Waarabu. Simulia vizuri. Waarabu wanajua kufunga duka. Yaani wakisema tunafunga duka, alafu kibaya zaidi wako nyumbani, uwanja wameuzoea, mashabiki nadhani kila mtu kaona mashabiki muda wote wale Atlas wa Esperance de Tunis wanashangilia, apigwe Simba mnyama, tiki tiki tiki, apigwe huyo.
Dufu kibao.
Hebu fikiria namna ambavyo ilivyokuwa, alafu wakashusha lile libendera wa namna hii.
Shughuli.
Umeona eh? Afrika wanajua. Nimeona pale Africa knows. Umeona eh? Afrika wanajua, afu wakaweka bendera la Esperance de Tunis, wanashangilia muda wote, apigwe mnyama, apigwe Simba. Sio kwamba alikuwa wanasema apigwe mnyama, hawamjui mnyama, ila apigwe Simba huyo. Kwa hiyo ile kuanikiza inawafanya wale wachezaji wacheze kwa kujituma zaidi, wacheze kwa nidhamu kubwa. Mwisho wa siku Simba wakawa wanakosa ubunifu, wakawa wanakosa code za kuweza kuwafungua Esperance de Tunis angalau waweze kupata chochote kitu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hapo mwalimu Steve Barker leo hii alijichanganya kiukweli kwenye upangaji wa kikosi chake na kutokuanzisha hao wachezaji kama alikuwa na nia ya kushambulia.
Kabwe, tuangazie hapa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa hichi ambacho kinachoendelea, pengine ni athari inayotokana na ingia toka ya wakufunzi au tuseme makocha. Pengine hichi ambacho kinachoendelea, Simba Sport Club amepoteza michezo mitatu ya CAF Champions League. Kwa siku za hivi karibuni Simba Sport Club hii imekuwa ni zaidi ya maajabu. Hii ni athari ya ingia toka kwa walimu.
Yeah, of course. Of course. Kabisa yani. Mimi ninachokiamini ni kwamba angeendelea kubaki Dimitar Pantev kwa aina ya usajili waliofanya Simba na wangemuongezea baadhi ya mahitaji ambayo yeye anayataka Dimitar Pantev. Mechi ya Mtibwa, mechi hii ya Esperance de Tunis, pengine kuna chochote Simba wangefanya nini? Wangeokota. Umeona? Hii ni athari ya moja kwa moja ya kubadilisha makocha, na ndio maana unaona hata kikosi cha Simba kimebadilika. Hivi nyinyi hamuoni kwamba kikosi kilichocheza fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita wachezaji wachache sana wanaanza kwenye kikosi cha kwanza? Nyinyi hamuoni hicho kitu?
Tumeona kimemeguka sana.
Sasa hiyo ni athari ya kubadilisha makocha, kwa sababu Simba na vilabu vingi vya Tanzania hawana mkurugenzi wa ufundi ambaye anaweza akailinda falsafa. Endapo kama mtamfukuza kocha, yule mkurugenzi wa ufundi atachagua ni aina gani ya kocha ambaye atakayekuja kufiti kwenye ile falsafa, ni aina gani ya kocha atakayekuja kwa ajili ya kufiti na wale wachezaji ambao wamewasajili. Sasa bahati mbaya iliyowakuta Simba ni kwamba hawana huyo mkurugenzi wa ufundi, na bahati mbaya nyingine Fadlu Davids akawaacha kwenye mataa, na Fadlu Davids ndo aliwasajilia wachezaji wengi, aliwatengenezea system ambayo wachezaji wengi.